Wanawake wako after pesa.
Mwenye hayuko kazi anakutumia nini?
Wanawake wako after pesa, hawaoni wanawake wengi wenzao wanadhalilishwa. This is bad.
Na saa hizi Sabrina amerudi huko, kikinuka asiai kuja kulia online, akae na huyo mwanamume wake mjinga kama yeye. Sijaiona mwanamke mjinga kama Sabrina kwa hii platform. Mwanamke anatumia matiti na matako instead of akili. Alafu wakishaanikwa wanakuja hapa kutuambia, "Oh, I need justice, oh, nyef nyef pieka." Mjinga Sabrina, mjinga ya mimami. Sabrina amerudi kwa Samiri ya mi after kumfanyia zile vitu zote.
Hata wote ni wajinga. Hata Anabeda si alirudi after kinembe yake imeletwa hapa inagongwa gongwa pa pa pa. Unajua tu Captain Samir si romantic. Unaweza ambia mwanamke aje ati kwa nini unagonga?
Sabrina amekuwa mjinga, mwanamke mjinga, eti unaomba pesa ya pombe.
Unagonga sana. Wote ni wajinga. Wote ni wajinga.
Mwanamke unaomba pesa ya pombe. Ha? Alafu Samira kisha kuja hapa kukuanika, unakuja kutulilia tunataka justice. Mwanamke mjinga, mjinga ameweka akili yake yote kwa matako.
Wote ni wajinga. Unaweza kubali aje ati una date mtu anaanika vinembe na anawa disrespect online ati ataoa bibi watano. Sasa what
In fact
Eti babu yangu alikuwa na wanawake watano.
wanawake wako desperate.
mimi nilikuwa naona huyu Sabrina hata akuwe unfollowed.
Wanawake wako desperate. Anna Benta na Sabrina muko desperate.
Unaona hata babu yako awe na wanawake watano, hatuna shida. It means your grandfather was a respectful man and he respected the women that decided to stay in that home.
Yes.
Hatukatai polygamy, tunakataa ujinga, ujinga na upumbavu tunakataa. Mwanaume unakaa mwanaume gani mwenye ako na akili timamu ya
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hata area Big Daddy aliaibisha Nyako kidogo. Fanya mwanamke mwenzako anakupigia Samson akijingisha vidole unaoneshana. Captain Samir will never have peace. Anna Benta na make sure nimetafuta mamako nitumie mamako hii video. Lazima marriage yako na Captain Samir itavunjika. Mamako lazima aone hii video. Anna Benta, wallahi billahi. Utakubali mimi ndio Anna Benta, mamako ataona hii video. Anna Benta huwezi oleka na Captain Samir. Guys, we need to fight Anna Benta atoke kwa hiyo marriage. Anna Benta ndio next victim. Guys, naomba mnifollow. Yeah. Anna Benta ndio next victim. Ala. Guys, we have to fight. Anna Benta, she's not in safe. Anna Benta amerogwa na Captain Samir. Anna Benta alikuwa analia nini huko kwa live ati analia ati my husband, my husband. Guys, we need to pray for Anna so that she can go away from this man. This man is not good. Na huyu Diana Rose anakuanga na power power. Huyu Diana Rose huyu, you rot in jail. Diana Rose, what happened? Si Captain Samir ametoka nje na venye tulikuwa tunajua Diana Rose ndiye ana aki Diana Rose unaye na masifa huyu. Huyu Diana Rose anakuwa na masifa zingine huyu mama huyu. Sasa mbona hajafunga Captain Samir vizuri na venye alikuwa anatuambia hapa watu. Ah, hii TikTok watu na masifa hii. Ama mmesahau? Yenyewe naye huyu ni Mkisii ama amepiga tu simu call simu moja huko village mambo ikatengenezeka. Karina, thank you. I talk a lot but sometimes I huyu naye ni Mkisii ama amepiga one call mambo ikakuwa waka waka kila kitu ikawaka. Ay, out so easily like that. Just like that.
Lakini Captain Samir, if you're still here, give me 2 minutes to address you. The charges facing you are very serious charges. You might not think they are right now.
Usimpe advice. Karina, usimpe advice. Wacha afanye mistake.
No, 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 no. Acha nimwambie kwa sababu aonekani kama anajua.
As more victims come out and more evidence italetwa, unaweza ona kama mchezo sasa, lakini kitakuja kukuramba. So ningesema usiencouragiwe na watu huku TikTok na kuchochewa uharibu maisha yako zaidi. This should be a moment for you to reflect on what you have done, what it has cost you, and where your life is heading. I know we are all not perfect, lakini take time ureflect tu on kule maisha yako inaenda and what you have gained by some of the decisions zenye umefanya. Hakuna mtu afanyangi makosa, lakini kama hao watu ulikuwa kwa live nao wakikuchochea and praising you, those are not your friends. Samir, you stayed in jail almost all weekend. You were bailed out on Monday afternoon and none of your friends paid $200.
Ati ngapi?
That is money that should have been paid within an hour in the US. Hauna marafiki.
Ehe.
Hauna marafiki. Usichochwe na watu hapa TikTok. People that couldn't post your bail for $200 in America. So even when you come to lives and you jeopardize your bail, that can be easily revoked if you continue doing those videos that seem like you're discussing the case or taunting the victim, it's going to be sent to the DA with a request for you to have your bail revoked, and you're going to have your case in jail until it clears. Because that is how things work in America. Anytime you have victims of these sensitive crimes, bail is a privilege, it's not your right, and it can be revoked by the court anytime if the DA gets evidence that you're antagonizing the victim or other victims out there. So please tread very, very, very carefully. Usikuja kujipiga kifua TikTok while you're being misled by people that couldn't post your $200 bill within an hour or 20 minutes. So please respect the victim. If you have anything to say, let your lawyers, if you have any, or yourself, defend yourself in court. TikTok sio kotini ya kudeal na cases that are in actual court. Respect your victim and just sort mambo kotini. Hata wewe na kuhurumia, kwa sababu if you continue doing that, your bail is going to be revoked na utakuta hiyo kesi ukikesia ukiwa ndani in jail. And it can take however long as it's gonna take based on the court calendar.
Unaona?
Gigi, habari asubuhi.
Nzuri. Mnaona?
Morning, good morning guys.
Jana kwa live ya Kapunye tuliona live yenye
Ngoja guys, naomba mnifollow. Guys, naomba mnifollow jamani. Tutap tap na mnifollow. Naomba mnifollow. Captain Samir mbwa wewe. Haya, ongea.
jana Kapunye alipigia mamake Samir. Mamake Samir akasema ati Samir anaenda kotini next month.
Diana shetani kubwa eh.
Mamake Samir aliambia Diana Rose eti anaenda kotini next month.
Yaani Diana anajua kushughulika na familia ya watu Wanji. Ehe. Sasa mbona mnaleta chai na mnanyamaza? Mimi nimechoka.
No, si captain alikuwa anaongea mani nani? Kwani huyo Mkisii alitolewa jela?
Hujamuona hapa?
Alitolewa.
Mi sijamuona, nimekuja late. Maybe alikuwa ameenda.
Alitolewa jana, juzi.
Diana naye anajua kutafuta namba za watu.
Huyo mwanaume hafai kutolewa jela.
Hey.
Huyo ameharibu wasichana sana huyo mwanaume.
Ehe. Alafu mama Captain Samir akasema hana sukari. Hebu tuongee hizo mambo. Hebu niambie Captain, alafu tupe mwingine mic jamani, tuanze.
Akasema ati Diana Rose alimwanzia hivi ati unanijua? Eti hapana, eti wewe ni nani? Mimi ni yule rafiki yako mwenye alikutumianga sukari.
Eti na Samir amepiga simu nyumbani. Pole, nilisikia eti alipata shida, eti alipata. Eti ulisikia ameshikwa, eti ameshikwa lakini anaenda kotini next month. Akasema eti si unaona huyu mama ukimtumia tu sukari hivi anakuambia siri. Akamuuliza na mzee yuko aje? Eti yuko bado yuko mgonjwa, nilimpeleka hospitalini lakini tumesharudi na yeye bado yuko mgonjwa.
Mama ako so innocent. You know nothing. She knows nothing. Network yangu.
Don't talk, skip.
Hivyo tu nimemaliza, muendelee.
Ebu washa moto. Mimi napenda tuwashe moto. Unajua ni live ya kwanza nimefungua, tuko na live ya pili.
Wacha mimi pia nimwambie because whatever huyo Samir anafanya kwa TikTok kudalilisha wanawake, it is very bad. Mtu ako na akili timamu haiwezi kuwa anafanya vitu za ujinga kama hizo. Unaona? Captain Samir, you need to grow up. Nasikia uko na ujinga imejaa kwa akili. Mimi sijai address mtu, lakini wewe unaibisha akina Embarambamba na ni marafiki zangu. Unaibisha Wakisii wewe. Wewe sijui ni Mkisii ulitoka wapi? Hata mimi nashangaa. Mimi Captain Samir, you are the first person nikiaddress kwa hii TikTok. Una akili, unasikia? You need to use your brains. Wacha kudalilisha wanawake. Wanawake ni watu wa kuheshimiwa. Na wanawake wenye mna date Samir, sijui mnaonanga nini? Sijui mnaonanga nini kwa Anabenta and the rest.
Anabenta, ita anabenta, ni anabenta.
Hata afadhali ule mwingine anaitwa sijui nani alimwachanga. Yaani unajua mwanaume ni wa kuanika vinembe za watu TikTok na unaenda kujiingiza pale. Ah? Wewe pia utumie akili. Huwezi date mtu kama huyu hafai hata kukuwa na date. Na mtu akidate huyu mtu next uume hiyo mjulus kabisa ikatike. Nasikia? Huyu mtu anafaa kufungwa jela miaka mingi sana. Lakini kama hakuna justice ya
Ukiuma tena mjulu, ukiuma mjulusi ya Samir, hiyo ni kesi. But kuna mtu unaweza mlipa afanye revenge. Akikuja tena.
yes. Mtu mwingine mwenye ataenda kumdate next ama tutume mtu afanye revenge akate hiyo mjulusi yake. Hiyo ndio itakuwa at least. Ha? Hiyo itakuwa at least funzo kwa wengine, wanaume wengine wenye wana akili hii TikTok ya kuanika vinembe za watu. Afadhali utusi mtu lakini usianike kinembe ya watu. Do you think wazazi wa huyo mtu watafeel aje? Unafikiria watoto huyo mtu watafeel aje? Captain Samir, watoto wako wakigrow.
Na mabradha zake wenye wako nini kwa internet, masista.
Ngoja kwanza. Ngoja ni address huyu sijui anaitwa Sam nini.
So much. Ngoja before uendelee. Wewe mwenye unaniambia ni change nguo, unajuaje kama hii night dress yangu? Kumala msenge wewe, mtoto wa malaya wewe, mbwa wewe. Enda ukatafute kazi. Ni change nguo. Oh, ndio muone. Okay. Amuoni comment? Mnaona comments?
So Captain Samir, next
Ati
Hebu mniambie juu nimetusiana huko.
tutakuja kung'ata hiyo mjulusi yako unashinda ukinini
Sasa si nivae
haionekani
wanawake hapa.
nini? Nivae white.
vizuri by the way, lakini haionekani saa vizuri comment.
So nivae white. Nivae nini?
Ebu mniache niongee na amani tafadhali. Mimi si addressingi watu. Si addressingi watu mimi kazi yangu ni police station kutafutia watu justice. Lakini justice ya Samir hata si ya kuwekwa ndani. Ya Samir ni tutume tu mtu ang'ate hiyo mjulusi yake ikatike. Ndio tuone atakuwa anaandika wanawake na nini. Na mtu akienda hapo, make sure umerecord hiyo kitu na uweke TikTok. Make sure umerecord kila kitu na uweke TikTok hadi hiyo manini yake huko manyuma yake huko. Huyu ni mtu adeserve hata, yani huyu ni mtu adeserve hata kuishi huyu. Hata sijui ni nani wanaenda kumchangia pesa wakimtoa huyu. Mtu hana akili. Sijui alitolewa wapi sasa huyu surely. Pia wazazi wake wanafaa waambiwe the truth. Because it seems hawajui kenye kijana wanafanya.
Hapo mnaona?
Yeah.
It seems they don't know what this guy is doing.
Sorry, mwenye nimemtusi, I'm really sorry.
Na anafaa kuwa kudipotiwa. Anafaa kudipotiwa huyu. Anakaa Amerika, anafikiria Amerika ni nini? Ni place unaenda kucheza cheza tu. Guys, we need justice.
Alafu
We need justice for these ladies. Na mtu
Aliona huyo dem amenyamaza sana na ana shughuli yake.
afadhali hata tuchangie mtu afanye revenge, ajifanye anampenda, hata kati yao anakatianga hawa, tuwalipe tu waende wang'ate hiyo mjulusi yake iende kabisa.
Huyu ni mtu sijui kuna akili gani, unaharibia watu siku.
Lakini
Mbona
Alafu unaongea ati wachinga, wachinga.
mamake
Wewe ndio mjinga number one. Captain Samir, grow up, tumia akili.
Asha,
Grow up wewe.
We mama Kiki, kwanza mama Lulu akupe pesa.
Ng'ombe wewe. Wewe ni ng'ombe. Hata wewe si ng'ombe, sijui hata ng'ombe afadhali. Ng'ombe hata hizi fanya vitu kama hizo.
Wewe unanisikia eh?
Sijui nitakuweka kwa kategori gani? Huh? Una akili yani, unafaa kurudi shule. Ama amerukwa na akili na hatujui ako soba kweli.
Tunafaa tuulize Anabenta hiyo swali. Anabenta anaweza kuwa anajua.
Lakini nani mamake Anabenta pia anafaa aone vitu zenye in-law wake anafanyia wasichana, akuwe aware hata yeye msichana wake anaweza fanyiwa hivyo anytime.
Anapenda mtu anaweza fanya hivyo kwa public, hata anaweza kukuua. Huyu ni muuaji huyu, atakuua siku moja Anabenta. Kama unajipenda tu jitoe, you are beautiful. Kuna wanaume wengi hapa wanaweza taka kukaa na wewe, decent men, sio mjinga kama mwenye anasema mjinga. Yeye ndio mjinga number one. Saitani wewe, nime nini nime mute.
Gigi, I wanted to confirm I called the jail na walisema ametoka.
Gigi, Samiri anadhani anatetea.
Ametoka.
I called the jail on Sunday, he was still there. And then nikauliza kwa nini hajatoka, kwa sababu watu walikuwa wanasema stori za holidays, lakini vile najua kotini, hata tukiwa na holidays, most courts have judges on call.
Yeah, alafu na Karina, alafu usimuadvise ati asiweke tena.
So huyo mama akacheka.
Wacha aweke afanyiwe kenye atafanyiwa ndio ikuwe lesson kwa wengine. You don't even advise him. Wachana naye aendelee na ujinga yake.
So huyo mama akacheka, nikamuuliza why is he not out then if the judge has already said the bail? Akaniambia he doesn't have the money. Walai tena. I can even show the call logs. So nikapiga jana, wakaniambia ametoka. So it's true ametoka. And then I do have his information. We will just get in touch with the DA and say that we propose that his bail be revoked based on the evidence of what he's saying. So
Na Karina, mbona pia tunaambiwa kwa Diana Rose tulisikiti akisema ati mwenye alishika Captain Samir ni co-wife wa Nancy, eti ni demu mwingine fulani na alimu nini alimsue na kesi ingine tofauti na kesi ya kuanikwa uchi.
achunge sana.
Sasa kama alikuwa sued na kesi ingine, huyu mwenye alianikwa uchi anafaa pia aende aripoti. Arudishwe tena huko ndani. Alafu guys, mimi naomba kama it's possible, watu wana reporting account ya mtu aje. Hiyo account yake ya TikTok iende na mtu asiwahi mpatia platform kwa hii TikTok ati apande juu. Tushikane tu kimtukue kitu kimoja guys. Tusafishe hii TikTok. We don't need watu wa kudalilisha watu hapa tafadhali. Mkimwona anataka kupanda block, anataka kupanda block. All TikTokers, mimi nawaomba, we need to protect our women. To protect our women guys, tuangushe hiyo account yake na atoke TikTok kabisa. That is the only solution. Tutaachana na huyu mjinga.
Wanawake wenye wanasema tuwa protect hawa wanawake, si ndio wako kwa DM ya Captain Samir wenyewe wakituma maroskoko.
Eh, wanajifanya tu ati wanamtukana but wanamtaka.
Yeah, we need to protect our mtu asimpatie platform ati anapanda juu kumwoji. Kuna content zingine za kunini za kuentertain. But hii ya kudalilisha wanawake online imezidi guys. Please naomba tu TikTokers wote block Samir. Mahali popote anakuja, tafadhali block him. Asipatiwe any platform. Na if it is possible account iripotiwe iende atoke TikTok completely. Hata asipopewa hizo nini apande juu ya guest nini nini, atakosa viewers. Unaona? Atakosa watu, atakuwa anafungua yake na muchinga, watu wanaenda wanamtusi, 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 anafunga. That's the only solution we have. And then tutume mtu aende akate hiyo mjulusi yake na apige picha tuweke TikTok pia tuone vile inakaa na iko na kaswende. Ako na guts za kuanika wanawake na ako na kaswende kwa hiyo mjini yake, kwa hiyo mjulusi yake. Hata hana aibu, hata hana adabu. Umebeba virus kwa mjulusi yako na unakuja kuaddress wanawake. Unakuja kuleta dini za wanawake hapo na umebeba kaswende. Hata sujishughulikia kwanza.
Enda usi ukameze dawa wewe. Sijai address mtu but hii issue yako imeniboya ku disrespect women. Unasikia? Kama unaona ni mzuri sana, piga picha ya mjulusi yako na ukuje uweke TikTok. And let me tell you, unaharibu generation yako because watoto wako watakuja kuona vitu kama hizi TikTok na watakudisrespect. Kile kitu enye unapanda ndio utavuna, Captain Samir. Nasikia? Hata sijui mbona anaitwa Captain huyu mjinga huyu. Ha?
Guys,
We ni captain wa nini? We ni captain wa kuanika mijulus? Ni za watu. This is bad guys.
Captain Waliu.
This is very bad. Imeniuma sana.
So kesi yake ilikuwa when he was arrested, walipost amechajiwa under the South Dakota law of exposing, kuchukua picha za mtu bila ruhusa, lakini hiyo law ya South Dakota also includes kuzipublish. So mwenye alikuwa anasema ni kesi ingine that involved DV, hiyo sio charge yenye alikuwa amepatiwa. And I think ni vile tulikuwa na holiday, once court calendar is updated, hizo vitu were online. So I will check, though in some of these cases the victims are protected. So sijui kama wata name the name of the victim, lakini I will follow up nione kama nitaona ili hiyo debate ya ni nani, lakini hiyo ilikuwa that's what is charged with, hiyo ya kuexpose picha za mtu or the videos.
okay. But hiyo ni vibaya sana. Alafu watu wanawake wako hapa up him, up him, up mimi Gigi. We.
Gigi, I salute you so much for that, for not helping him. Na naomba TikTokers wengine, narudia tena, msimuapu huyu mtu, mwache kumpatia space ya kuendelea kudalilisha wanawake.
Why did I help him?
If you love your women,
Ni mtu mwenye alimtusi.
if you love your women, ni kama mtu akuja adalilishe mama yako.
Anabenga watoto
Mwanamke yote ni kama mama yako. Let us respect our women guys. Na kama huyo hajui kurespect, tumuonyeshe that we respect our moms, our sisters, our wives. Sawa? Let us show him. Tusimpatie platform guys. Mimi nawaomba wale TikTokers wenye wanakujaga kwa platform yenu huyu mtu, please msimpatie platform tafadhali. Alafu ako na mapua kubwa kama trakta na ako na guts za kuaddress watu na kulambalamba mdomo, sijui hiyo mdomo inashinda kukauka juu ya kaswende.
na demu wa TikTok ndio mwingine. Aya, mtu mwingine aongee. Hii ni live part 1, nitafungua live part 2. Nilikuwa nimefungua kuconfirm amewachiliwa.
Na tangu aachiliwe ajaingia live.
Amekuwa live. Ala.
Si niliona nikaa alikuwa sijui kwa live ya Sabrina akimwambia sijui nini nini.
Tena Sabrina
Sijui akimwambia nini alafu akamwambia after work sijui ati tuma sijui gift akamwambia after work.
akamwambia nini? Ongea tusikie, akamwambia nini? Sasa shida yenu nyinyi hamtupeangi chai. Alimwambia nini?
Sasa alikuwa ameingia kwa hiyo live ya Sabrina. Mi hiyo ndo niliona ilikuwa imerekodiwa. Alikuwa ameingia kwa live ya Sabrina. Sasa watu wakaanza kusema ndio huyo Samira hapa ni kama amemiss Sabrina. Sabrina sijui akasema sijui tuma gift, akasema ati after work.
Huyu Sabrina mmoja.
No, no, no. Aka nini ni ya mtu mwingine, si ya Sabrina. Yenye aliingia ni ya Born to Win.
Ilikuwa live ya Sabrina.
Na akatoka hapo
Sabrina alikuwa live na ako na amesuka hizi nywele za color blonde.
Sema born to win, born to win.
Alikuwa Sabrina.
wenye aliingia ni account.
Na watu waliangalia kwa nini kwa hiyo comments nini kwa comments watu walikuwa wanasema ni Samir, huyu ni Samir. Wengine walikuwa wanasema "Ah, ama huyu si Samir." Watu wengine wakasema hapana, ni yeye, ni Samir.
Ama mtu ndiye alikuja na sudo yake.
Haikuwa pseudo, ilikuwa real account.
Ilikuwa ni
Alikuwa kwa live ya Born to Win where he was trying to start to defend himself, akiuliza watu wako na evidence, unajuaji, na kuna wanaume walikuwa wameanza kumpongeza, yeah, wakisema alifanya vizuri.
Gigi. Gigi, hebu enda kwa Rising Star uangalie. Eti iko hapo kwa blogger. Tuone kama ni yeye.
Acha niangalie.
Kwa Rising Star.
Lakini si Sabrina niliona ako na boyfriend, hata asipochunga yake itaanikwa hapa.
Mmeona si wewe, angalia kwa Rising Star, watu wenye wamejifunikana vitu wamelala pamoja, utaingilia mambo zao. Nikiwaambia hapa si
Eh, si ndio huyu Brilad sijui what account amesema alikuwa kwa Sabrina. Alikuwa
ngoja wa prove huko. Hii maneno hii niliwaambia Cindy na King Masa watarudiana, mweke macho. Sasa Nyakwar na Cindy ati wamekaa platform moja hivi. Chezeni na hii TikTok.
na watu siwaingililia.
Nyakwar na Cindy jana ati wanacheza game. Ati wamekaa
Walikuwa kwa platform moja wakicheza game wakicheka.
imagine.
Sasa wanatusi nani? Jennifer. Nyakwar, sijana Cindy akitusi Jennifer kwa live ya Nyakwar. Nyakwar akicheka.
Nyakwar asicheke na Nyakwar na Cindy wakitaka nianze kudefend Jennifer, ni wajaribu kutusi Jennifer. Nyakwar ulienda, me I myself nimeblock Nyakwar. Kwa sababu gani nimeblock Nyakwar? Nyakwar ni mna.
Nyakwar alisema, Gigi nyamaza. Nyakwar alisema ati nani asijaribu kuongea, Jennifer sijaribu kumwaddress, atatoa giza.
No, watoe giza, watoe giza, wacha watoe giza, wacha watoe giza. But hakuna venye Nyakwar na Cindy watashikana ati wanaanza kufight Jennifer. Me also I'll support Jennifer. Nyie mnijui mimi. Sitaki kuona mtu analiliwa wiki moja. Walienda wote kwa waganga. Wote walienda. Nyakwar anaitumia kama content, Jennifer ameitulia. We. Karina, we have to stand with our fellow women. Kama mtu amefanya makosa, amefanya makosa.
That is true.
Nikisikia tu Nyakwar na Cindy wanatusi Jennifer, ndageukia Cindy. Cindy anajua kichwa yangu, tutasolve kesi baadaye. Wawachane na Jennifer. Huenda hata Nyakwar ndiye alikuwa na force Jennifer akuwe na King Master kuumiza nani? Cindy, kwani ni kesho? Hala. Mbona hapo hamuongei?
Nimepata, sijui kama alikuwa kwa comment section, mi naona tu ati sijui Captain Samir on Sabrina's comment section. Nicheze tusikie.
Hebu icheze. Cindy wewe na hiyo aria yako. Anyway, nyi wote ni wamama mikorogo.
Aya, acha nicheze.
Kapteni anakumiss, naona hivyo. Namuona, naona yeye ni miss. Mnaona? Mnaona huyu mtu ananimiss, mnamuona?
Huyu ndio mwenye mimi nilikuwa namtetea nikimpea advice huyu.
Sasa baby girl poa.
Ndio watu wanataka kuanikwa mikundu zao huko. Hebu ongea. Ala, hii dunia imeisha kweli. Sabrina bado anapenda Captain Samir.
Naona hivyo. Namuona, naona yeye ni miss. Mnaona? Mnaona huyu mtu ananimiss, mnamuona? Sasa baby girl
Wallahi huyu msichana anapenda Captain Samir huyu.
na lips.
Huoni vile analamba lips huko?
Sasa mrembo poa.
Huyu Captain Samir ni mchawi ama shida yake ni nini?
Kwa nini vibaya?
Na unajua akirudi kwa Sabrina anaenda kuachana na Anabenta.
Aya.
Na Anabenta atanikwa.
Huyo Captain Samir amemwambia kwani ni vibaya kukumiss, akachekesha.
Yeah.
Hey!
By the way, ulinitumia nini? Usinitumie ulinitumia tu fare peke yake. Poetry usinitumie za Asman of Poetry unaweza na kujua.
Nandi anaombwa hiyo Asmaino.
Sana Asman. Walikuja hapa kuniambia Mnasema captain amemiss kunyonya.
Mimi siwezi kuentertain vitu kama hizo.
Walidanganya. Walidanganya.
Alafu mnataka wanaume wa nini? Waache kuwachana
Wewe pia unamiss. Sabi umetoka home bado? Usirudi kwa Samir atakuanika.
Wasichana ni wajinga.
sana.
Guys, naomba mnifollow. Mkisema Anabenta ako desperate.
Sasa ametusiwa, ananuka, sijui ananuka wapi.
Sasa mtu anasema tu nini?
Wallahi utanekeza mzinga, thank you. Mwah. Ni text WhatsApp.
Nani atamwekea za mzinga?
Hebu ni text WhatsApp.
Nani atamwekea za mzinga?
Acha nikufollow.
Ni captain.
Nikufollow, acha nikufollow alafu ni text WhatsApp, sawa? Let me follow you. Na uniacceptie juu account yako ni private, alafu nitakutext WhatsApp.
Labda ni mtu mwingine, si kabisa.
Up tuone kama ni yeye.
Kama ni mwingine.
Of course ni yeye.
Ni captain, alikuwa captain.
Pandisha, okay.
Ni captain, ni captain.
Wapi?
Alikuwa comment section.
Lakini Gigi, mbona unaingilianga maneno za watu nyingi? Gigi, unaingilianga maneno za watu left, right and center.
Amesema ameenda kazi. Mbona mnataka ni up captain hapa?
Nasikia.
Sasa hapo ni yeye anajipeleka, ni yeye anajipeleka, msiblame Samir, ni yeye anajipeleka.
Ati amesema ameenda kazi. Dai yake huyu msichana.
Na si ako na boyfriend.
Sunshine ni nani?
Amegeuka culture ni nani?
Hey, Culture ni nani?
Nika by the way watu wajaonana kwa muda pamoja. Sabrina na Culture wamekaa bila kuonana pamoja.
Labda ilikuwa mboka. Labda ilikuwa mboka.
Hiyo tangu atoke nini, atoke tour
Mleta tumpe salamu.
hawajaonana.
Yeah. Si Sabrina kwa ushago, si nimemwona kwa ushago kwao akipika ugali.
Aya, kuna hii ingine, kuna hii Captain Samira alikuwa anaongea, imeandikwa ati captain is out and addressing Diana Ross.
Eh, hiyo yenye Diana
He calls out, skiza, ati he calls out Diana for being toxic towards women. Ati towards na yeye sasa ni nini? Eu ni mchinga kweli, hebu tusikie.
Wachana na ya Diana Rose. Diana Rose is not important. Diana Rose enda waambie huko wanawake mnafanya usafi.
Ah, ni Captain Samira anaongea, hebu tusikie vile anaongea.
Wachana na ngoja kwanza turudi hapa. Mbona unaruka chai wewe? Huu ni Sabrina ako so desperate hivi.
Okay.
Sabrina.
Sabrina ni mjinga, si desperate, ni mjinga.
Ujinga ama ni ushamba.
Si hata ushamba, Sabrina ni mjinga. Unaona hapo yeye ndiye anatafuta Samira, alafu makinembe zikisha kuja kuanikwa mnataka tu side na yeye. Mimi acha arudi kwa huyo Samir wake atuletee kinembe fresh, nitacheka. People never learn. Ah ah.
Ati he calls out Diana for being toxic. Huu mtu hana akili. Sasa yeye na Diana nani yako toxic towards women?
Ah ah.
Si ni yeye? Diana hajai anika kinembe ya watu, hajai anika mijulusi ya wanaume. Yeye ndio ako toxic.
I think vile Diana alikuwa anamaanisha vile Diana alipigia mama yake.
Ilikuwa mzuri wapigie mamake.
Ndio huyu Gigi anamchamba.
That was good.
Gigi anamchamba.
Gigi amekasirika.
Gigi nadhani ako kwa simu, lakini
Ilikuwa mzuri wapigie mamake,
Na shamba nikaa na record.
hata ingewezekana wapigie hadi babu yake.
We Sabrina, hey, Sabrina ako desperate.
Ni aibu, ni aibu sana.
Hiyo ndio ubaya wa kutoenda shule na kukosa akili. Wasichana mwende shule.
Si lazima hata unaweza kuwa hujaenda shule na uko na akili kushinda huyo mwenye ameenda hata shule.
Imagine mtu ako na akili.
Huyo yake sijui ni gani.
Guys, and then mlike hiyo video nimeundia Sabrina iende viral aibike.
Hapana, hii yake ni kutoenda shule.
Msichana huyu tumemtetea hapa, tumeingia. Sabrina, you are so desperate.
Very stupid.
Alafu hapa saa hii mnaanza kusema Captain Samir anaanika wanawake.
Anataka kurudi kwa kaswende.
Wewe umeona anaanzia ameanikwa. Wewe umekuwa ndio unajipendekeza pendekeza huko kwa Captain Samir.
Huyo dem si wa kutetewa.
Sabrina, like seriously.
Sabrina ni alafu mtataka hapa akishaanikwa eti tutamtetea. This time round hakuna kutetea mwenye ameanikwa.
Nimemuundia video mwende mlike, ndio ina nini?
Sabrina, it's like anaenjoy kaswende huyu Sabrina.
Imfikie.
Rudi upate syphilis next.
Wewe wacha kusema Kaswende ako so desperate.
Desperate.
That's what they call desperate. Captain Samiri akianika hapa sasa tutateteaje wanawake? Nancy ako innocent. But angalia Sabrina, unataka uanikwe ndio trend. Eh?
Acha walete hiyo kinembe yake huku tuone, juu ni mjinga.
Wallahi billahi, Captain Samiri akimwanika Sabrina siongei, na kuanzia leo singeima Captain Samir.
Mimi nitacheka.
Sahii mtu anafaa akianikwa unamchekelea, hakuna kuhurumia mtu.
Ati culture ni nani?
Hey, Sabrina ni mjinga.
Hebu DCIO rudie hiyo video hiyo nisikie vizuri. Ati nitumie za mzinga. Eh.
Ati
Yaani na unafanya kazi.
anauliza who
Si amekuwa akiuza dera online.
Ati Samir waka.
ati culture ni nani?
Guys, go and guys, endeni comment kwa hii video ya Captain, ya Sabrina nimepost sahi.
Culture.
Andikeni Sabrina uko so desperate. Mumubuli.
Namwambie culture achana na huyu mjinga huyu. Culture is a nice guy. Achana na huyu atakucheza huyu.
Wewe naye unataka culture. Wewe unataka culture.
Run.
Hao watu hata sidhani kaa wako pamoja.
Run for your life, culture. Run for your life. Huyu si mwanamke wa kutegemea huyu.
Huu ni nini?
Dem ameweka matako mbele instead of akili. Ni matiti na matako ndiye anaweka mbele.
Mimi nilikuwa nafikiria Sabrina ako na akili, kumbe hana akili.
Yaani she can't learn, haezi learn kutoka kwa Nancy.
Video iko wapi? Video nimepost. Video nimepost. Lolo.
Ha?
Mimi nayo saizi nikiona captain ameanika kinembe ya mtu na appreciate tena, nachekelea na celebrate cause hao wanaona kitu inaendelea mbele, wanaona moto alafu wana nini tu wanakanyaga, waezi ruka mafi, bado wanakanyaga tu mafi.
There, let me ask them if they have arrived there at the show, then I tell you you go, eh? And you go with the receipt.
Pesa, wanasemanga pesa mvunja mlima.
I think vile Captain
Wasichana wanaona pesa ndio maana wanafanya hayo yote.
Because I'm going there to
Sasa ndio nakuambia huyu hataki kufanya kazi.
Tunaweza mtumia huyu Sabrina yeye ndiye aende akate hiyo mjulus by the way, tutamlipa.
Sabrina atafika huko
Hapana, huyo
You guys mnatake
awatingizie makalio na manyonyo. Saa ngapi ataleta hiyo?
No, you guys mnatake hii vitu kukuwa jokes. But this is serious. This is Sabrina ameitwa kona kaswende. This is Sabrina ametangazwa kwa Obina.
Akaambiwa ananuka matako,
Yes. And then right at simnaona mtu Sabrina, in fact wewe ndio uko so by the way,
akaitwa hadi kiwete,
sikuwa natarajia Sabrina anaweza kuwa hivi.
Hana mbele wala nyuma huyu Sabrina.
Ndio hii video yenye nimeunda.
hadi akaambiwa
Akaambiwa eti amekauka, akaambiwa eti amekauka.
Imagine mtu akwambie hivyo.
Ngoja kwanza, ndio hii video, ndio hii video guys.
hadi walikuwa wanataka mate mpaka ati mate iliisha kwa mdomo.
Akicheka na Captain. Ndio hii video. Excuse me, ndio hii video mwende mlike.
Mna make sisi ndio tunaingia kwa live ya maisha yenyu.
Sawa, tutalike.
Captain Samiri akishaandika vinembe zenyu, tunaanza kusema ni mbaya. We Sabrina, hivi umeona Captain Samiri anaanika Nancy? Captain Samiri amerudi kwa live yako, tunacheka cheka kutumia mzinga, si ndio?
Hebu mwende mcomment kwa hii video. Oh goodness.
Vile Samir amesema kwa live yake yenye alikuwa number one, amesema alipoteza kazi 3 months ago kwa sababu ya hizi stories za TikTok, lakini akasema alipoteza kazi 3 weeks, 3 months ago.
Good. Apoteze hadi adipotiwe tunaomba.
Hiyo nyamazeni kwanza, twendeni mtu mmoja akiongea naongea ehe.
So akasema kwa sababu alipoteza kazi, sasa yuko na time ya kuspend na watoto wake wenye wako huku. Akasema hata vile alishikwa, baby mama wake wenye wako US, they united. Hata alilipiwa bill na baby mama wake mwenye yuko Texas, na ana spend time na watoto wake wenye wako huku, na actually amepata freedom ya kwenda Kenya next month. Nashindwa if you're out on bail, sijui ata travel aje out of the country, lakini ametuambia anachukua time aende Kenya pia. So labda ndio sababu ameanza kuongea na Sabrina, lakini nadhani anajaribu kuongea na exes wake ili wasifikiwe labda watestify against him, especially wenye alionyesha picha zao pia.
Exactly.
So I think he's trying to use his charm, kwa sababu alikuwa anatupatia speech akisema hakuna kitu amewaifanyia mwanamke mbaya, yeye husaidia watu. Nikamuuliza hakuna picha za mtu ama video ulianika, kwa sababu alikuwa anajifanya like ungedhani nani Mother Teresa amefufuka, vile yeye ni mzuri, hakuna kitu mbaya yeye amewaifanyia wanawake.
Holy.
Na hapo ndipo story sasa ilianza ya kumwambia hapana. Kuna dem alikuwa amepanda, akamwambia mi nitasema ukweli, akamwambia vyenye ulifanya haikuwa poa, so apologize. Wanaume wakaanza kumwambia hapana, usi apologize, sijui umerepresent Wakisii, umeturepresent vizuri sana. It was such a shameful thing that he was doing. Na sasa hapo ndipo alianza kusema, do you have the evidence? Unajuaji ati zote zinafanana? Unaweza sema hii ni ya huyu na hii ni ya huyu. So he wasn't even showing remorse ama kuonyeshana kama alifanya kitu mbaya or owning up to it. Ati watu wakamwambia iko online na ulifanya hivyo. Sasa hapo ndipo hiyo story ya hiyo nini live alikuwa ndivyo ndiye alikuwa. Alafu I think nikamwambia ache kusema hivyo kwa sababu akidhalilisha huyo msichana bili yake inaweza revokiwa. I think hapo ndipo aliacha kusema hizo vitu, lakini akasema ataongea, hakuna mtu atamwambia nyamaza.
Karina,
Nikasema haya basi.
sasa Karina, acha niwaambie kitu, nikaa watu hawajui.
Yes.
Actually kesi ya Nancy si ndio imefunga Samir. Samir is lying to you people. Baby mama wake ndiye alimshtaki. Si kesi ya nani? Si kesi ya Nancy. Ile story ilikuwa ni
Acha nikuulize, alipost picha za baby mama pia?
No, remember these people wali separate, si ndio?
Okay.
Guys, can you follow me please? Go and like the video of Sabrina.
Na walikuwa na zile fight za kawaida chini ya maji.
Guys, Team Sabrina, Sabrina Diana Captain Samir.
Walikuwa na nini sikusikia?
Fight zao za chini ya maji. If you are very keen, can you follow what Diana was saying about all this?
Now can I tell you first hand information?
No. Diana mwenda wazimu.
I went to the South Dakota website to see his charges. And actually, give me 1 minute, let me go downstairs and read you the charges that he's facing. Anyway, that might not be necessary kukupatia even the code. The charges he's being charged with is hizo za kuexpose picha. If it was domestic violence, it would be a different code under the law. So whatever he was charged with has to do with exposing pictures. Unless aliexpose picha za mtu mwingine, hiyo ndio charge he's answering to. And that's what he was bailed out on. That is 100%. I verified it myself. Yeah. DV ingekuwa nini code tofauti.
Oh, I don't know how US inafanya. So it means violence ni tofauti na like hizi za wanawake and all that.
Yes, it would be a different code. Like I'm in Georgia and our codes are OCGA. When a law is passed, inapatiwa code yake na inakuwa stipulated. Nilienda nikataka kuelewa kwa nini anakuwa charged with taking pictures. So nikaona hiyo law yenye amechajiwa nayo, it involves taking pictures or distribution of the pictures.
Of women.
So sio hiyo ya nini ya DV. DV ingekuwa code tofauti and it would list what the law is ukienda utafute, kwa sababu you know states are different. And number two, he's not even being charged na hii new law watu walikuwa wamesema imetokea. He's being charged by the state of South Dakota under their state law. It's not a federal law that he's being charged with at this moment.
Hey.
So hiyo niliangalia.
Alafu sasa hii ya nani, hii ya Nancy si ni kama cyberbullying ama cyber crime?
Sasa ndio anarudia, ndio anarudia
Ni hiyo ya kuchukua picha ya mtu ama kudistribute picha ya mtu, especially with intent to embarrass them ama to, especially pictures of an intimate nature.
Ni exposing the pictures.
That's the nature of the law.
Na si niliona aliokoka na yuko remorseful.
Acha tuseme God is still working on him.
Guys, endeni mlike video yenye nimepostia Sabrina, nimevaa t-shirt ya white hii. Sabrina amerudiana na Captain Samir, wanafanya mahaba mahaba, imeniuma. Endeni.
Na Karina.
Some of those things can be used against you, and that's why you say cannot be used against you in a court of law. The more he's talking, even after being bailed out, especially if you're making statements that could be viewed like attacking the victim or further jeopardizing the victim, that could be used against you. That even after being arrested and being bailed out, you went ahead to make these statements. And some of them could be contrary to his character. So right now, maybe he just needs to be quiet and just let, if he hires an attorney, let your attorney do the work for you. But that's up to him and what he wants to do. But I wouldn't like a situation where you're out on bail, it's alleged that you committed a crime, and you're going on making statements that could be hurt. That defeats the purpose of you being out on bail, because you have to meet certain conditions for bail. If you violate those conditions, it can be revoked. And then you just stay in jail and wait until the case is tried to the end. Because we have to protect the victim, and the US has very strong protections for victims, especially these gender-based violence, crimes that are sensitive. They are very protective of it. So make no mistake, the victim has to be protected.
So I think he's not just wise. Because he's lived in the US, I'm trying to relate how the laws in the US and where I am work, but it's more or less the same, just a little different. But I wish he could have refrained from coming to social media to justify all the nasty things he's said. Because it's like you are trying to prove that you are someone and yet you are not. The authorities are far much ahead of you.
Yeah, because the general practice is even the attorneys, they refrain from, don't know what strategy he's using or if he's even retained an attorney for himself. Because right now, nimeambiwa ako live kwa Bonchari. So he can go to lives, but he needs to be very, very, very careful.
Hebu mtu mzee hiyo si uzu.
Let me check. DCIO, hebu zoom huko.
But the best thing is let people record these things, and if he's in any way like looking like he's going to start attacking the victim, record that. The DA should be aware, the district attorney in South Dakota who is prosecuting the case or looking into the case should be aware so that it can be brought to the attention of the judge. And the judge can even issue a gag order to him, asking him not to discuss the case any further. So there are very many legal remedies that we have to help protect the victim from further
And you see, it's funny.
being dragged down with this while it's on trial. Because like the victim has been very quiet. She's not making statements out there. She's not discussing the case. She wants the rule of law to follow its course.
Yeah.
Oh, wanaongea Kikisii. Okay.
Samir ni mjinga tu. Sijui hizo miaka zote amekuwa US, hajalearn, I don't know.
Oh, but I also need to clarify, I'm not part of the victim's legal team. I'm just a concerned citizen that is following the case.
Case.
Yeah, and giving my 2 cents. That way I don't misrepresent myself.
Ndio najaribu kuangalia hapa.
Huyu Sylvia amesema amesikia yote, unaweza mpandisha atuambie.
Captain Samira hana huruma. Silvia, hebu kuja juu tuambie wamesema nini. Mi nahurumia na Benta, namuonea huruma.
Anapenda ni next. Hata
Pepi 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 pepi
Kwani siku hizi ameacha kuuza simu, ameacha kukuwa brand ambassador wa masimu.
pepi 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 atakuja Kenya watengeneze pesa mingi.
Kenye inaniuma ni Sabrina, wacheni na Sabrina.
Ati amesema yeye si small boy, atadeal na kila mtu proper.
Vile alishikwa, mbona hakuambia au mapolisi hivyo?
Ninashangaa.
Sasa
Ana hata si next victim, si ashaanikwa hapa akigonga gonga nini kama sijui nini. Ati gong gong gong, sijui alikuwa anagonga nini. So
Eti King amerudi kwa Cindy kimapenzi. Hapana, aki watu people leave us alone please.
King ako vacation, King ako vacation, amerudi lini?
Mtuache.
King ameenda vacation, nani amempeleka? King ako vacation wapi?
Saseni.
Oh.
Hakuna si tukinyongesho tu.
Kupigianga simu saa
Huyo Captain Samili anasema eti Albion anampiga kifua.
mwanaume mwenyewe hata si mromantic.
Haya, tusikieni Sylvia Kenya anasema.
Alikuwa anasema eti Albion anampiga kifua, eti sasa alisema eti ameshikwa huko akishinda akipigia wanawake wenye wako USA, eti sasa wamkimbishe. Unaona? Alafu eti mnamsikilia wivu eti akiongea na Wakisii wenzake iko like mnataka akuwa akiongea na Wakikuyu, akiongea Kiswahili eti amtaki asaidie watu. Eti sasa amekuwa yeye ndo anasema ndo amekuwa akitrend eti bila yeye hakuna content mko nayo. Alafu anajaribu kuongea Kiswahili, huyo mama Mkisii anamwambia ongea Kikisii. Akasema hakuna vile atatoka USA huko, ako huko to stay na hakuna kitu mtamfanyia, kama ni kumshika tena waende wamshike. Ati huyo Albio atakula wanawake wote wenye atakuwa ameacha.
Thank you bibi. Sasa huyo ni mtu wa kuambia watu
Captain Samira amesema tieni content.
Imagine.
Wa. Yaani bado tu ako na nini? Ako na hiyo uchinga yake. Hajaacha uchinga.
Mwenye ako karibu yake anafaa mchape kofi.
Na RBO pia nakwanga Mkisii.
Sasa kukuwa na kaswende ni content. Tangu lini? Huyu mtu ni mwenda wazimu.
Dalvin nafaa ni kusupport.
Kuanika nini za watu ni content surely.
Kizuri tusikie ni
Ametoka kulia hapa akisema hana marafiki, walimwacha when he was in jail.
Lakini nikuulize Karina, si amekuwa akihubiri hapa asubuhi tu? Si amekuwa akisoma Biblia akihubiri hapa asubuhi.
Unajua alitoka jela, hiyo nini ya jela haikuwa imetoka kabisa. I think akapiga tu shots tuwili tutatu, akarudi form, akaanza sasa matusi, wokovu ikaisha.
Kiki.
Mambo.
Bwana yetu ametoka.
Bora umefiwa. Habari zenyu?
Poa.
Unakaa aje unakaa umefiwa? Mimi nakusua.
Si tumeshangaa Captain Samira ameachiliwa.
Ameachiliwa na bibi yake, bibi yake akasema that was something small.
Guys, something small na bwana anarudi kesi next month kotini.
That was something small.
Na alikuwa
Mbona hakuongea vile alishikwa?
Kwani
anataka kuuza friji ya nini?
Anakuja na kiburi na mapua kama ya gamia. That was something small.
Mbona hakuongea vile alishikwa?
Sasa Shiki, Sabrina anarudi kwa Captain Samir.
Itanuka.
So, Sabrina na Captain Samir wameanza mapenzi mapya.
Ya.
Anapenda kitaeleweka. Kama watu wanafanyanga content behind the camera wanajuana. Mimi nimechoka.
Vibaya Gigi, hebu
Wajuane wasijuane. Wajuane wasijuane. Bora ametoa uchi ya mwanamke mwenzetu. You are ashamed.
Yeah.
Tuwatambue.
Bado anaongea vibaya ati walifikiria wakiniharibia kazi sijui nitafanya nini, ati wacha bado wasungushe matako.
Wanaongea vibaya.
Hebu sikia anaongea na Kiswahili.
Ukiongea
Tuweke.
Weka sauti.
Ana mix amerudi nini Kikisi.
So nje nje bona egasi yane inde like a grandpa. Gasi yane gotara nkwani abana bana.
Tebia omongwana oyo iga buna abasacha we are not happy what he did.
Which was
Abasacha turi kwanekera bono. No, ntoli enchera ingwete bagoteba noanekerete gose twanekereti nyuma ntarakwana epoint gekara nche naigwe bagoteba
Spice kwane gento maite ne gento ororete.
Tiga nkoborie bono aye bweka omonyene.
At this point
Tiga nkoborie aye.
Gigi, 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 ebu weka huyu humble beginning. Ebu weka huyu Shakahola. Yeye aenda mind business zake huko.
Tiga nakoborie rende
Yaani Captain Samir ametupea kazi tunamsikiza, anaongea lugha lakini tunamsikiza.
Tami, my brother, thank you so much for being a good listener. Don, Princess,
Yaani Sabrina alienda hadi kuomba pesa kwa Samir.
Thank you guys so much.
Bonchari torochi omonto oyo iga nkwaeria lakini motebi mokomobisa buna abagusii that's bad manners.
Pesa ya pombe.
Gandiko mwisi spicy nikonya koro.
Obuno obochinga ya abasacha mbari ko PF buno oko PF gari isomberi komanyoko. Omosacha omonene okwanekera obogotu bono bwekwerende bwa omosubati.
Gigi, naomba kuongea.
Advice ng'aki ogota
Unaona huyu mwenye amepanda anamkemea, hataki huo ujinga wake, anamtusi.
gose togotomera ona togotomera.
Anaitwa Spicy Boy, anaitwa Spicy Boy.
Amemkemea, hataki huo upuuzi wake, si unasikia anamtusi.
Hebu tusikie. Kuna watu wanaangushwa.
Spice alikuja tukakuja tukaki katoto ngosi kwenye tuendilie live ga.
Ya, kwenye Grace aye Spice kwenye Grace kwendire live Grace kwenye orure live omoro na nsabu omuntu naroteba ng'a oyo iga Sam oteba nani nwara abutiga atire oroche otira gocha lakini bono omanyete egento na more TikTok abantu abange bari TikTok bono Grace mo nara konya goteba ati Grace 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 no hapana Grace tari ero kore kwende tigara.
Is doing bad, yeah.
Ya, Grace ere tabwati shida Grace shida teyabwate ere niga atebigu otira omotiri gocha igoro gaiga orose.
Samira ameangushwa. Samira ameangushwa.
Katoto baba inche timbwate boko kumambi naye ekero nkonyora akao kanekeire inche ning'o gose
Anamwambia akipatana na yeye atasambaza pia.
Ati
Anawaambia akipatana na nini yao pia yeye atasambaza pia kesho akipata vile Samiri na nini za wenzao atasambaza yao pia. Wamemwangusha maskini ama wamemumute.
Wamemwangusha bila alikuwa ana nini.
Samiri ako na utoto mwingi na ako na ujinga kweli.
Hebu mtu translate.
Lakini au guests wenye wako hapo pia ni wajinga. You don't support such kind of a nonsense. In the name mnataka chai msikize. Au ni wakisi gani hao? Alafu wenye wanasema ukweli wakikuja kuambia ukweli wanaangushwa. Wajinga sana. Wenye wako kwa hiyo guest ni wajinga.
Hebu tusikie Bonchari anaongea.
O request na mochiri. Mimi nilikuwa nimeanza Zima simu. Nilikuwa nimewaambia kila mtu aende kulala. Mi hata tuko kwa lakini Sami numwarenga every.
Ya, inche tinacha
Lakini akaunti yake imeangushwa.
monda, lakini omongwana natogosereta asa family.
Oh, ama watu wameripot. Kama watu wameenda kuripot, that is good.
Ekero namobori nkiatamera rende ekero namobota akong'eresa ntebie ndugu ebinto ebi okoigwa na obokora bono igu korwa esindi.
Lakini Spice Boy namobori namutebi naki egento eke basi namobori bibere.
Thank you. Thank you so much for those guys. That's good. Mukimwona kwa platform ingine na account ingine tuna report.
Good job.
Huyu atoke tu.
Samiri mwenyewe amesema asubuhi hajawahi kosea msichana yeyote hapa TikTok, yote ni content. Na shangaa kuanika vinembe vya watu ni content, kusema kweli.
Imagine.
Si vizuri.
Thank you. Thank you for those who are reporting, guys. Aki, God bless you.
Wenye wako kwa hiyo guest ni mjinga sana.
Ekoko beke sowenere tukubeka.
The women in that box are stupid.
Nometa abantu barenge batumete.
No, I also respect you baba naende tinanya go disrespect.
Labda they were expecting Samir atawatolea unga.
Wanawake kwanza, anza na huyo Bonchari, ni mjinga, ni mjinga huyo mama ni mjinga.
Anyway, I
Labda alikuwa nadhani wakitetea Samir, Samir atawatumia kitu.
Wanawake wako after pesa.
Mwenye yuko kazi anakutumia nini?
Omonto oyio naboriwu omanye.
Wanawake wako after pesa, hawaoni wanawake wengi wenzao wanadhalilishwa. This is bad.
Na saa hizi Sabrina amerudi huko, kikinuka asiai kuja kulia online, akae na huyo mwanamume wake mjinga kama yeye. Sijaiona mwanamke mjinga kama Sabrina kwa hii platform. Mwanamke anatumia matiti na matako instead of akili. Alafu wakishaanikwa wanakuja hapa kutuambia, "Oh, I need justice, oh, nyef nyef pieka." Mjinga Sabrina, mjinga ya mimami. Sabrina amerudi kwa Samiri yami after kumfanyia zile vitu zote.
Hata wote ni wajinga. Hata Anabeda si alirudi after kinembe yake imeletwa hapa inagongwa gongwa pa pa pa. Unajua tu Captain Samir si romantic. Unaweza ambia mwanamke aje ati kwa nini unagonga?
Sabrina amekuwa mjinga, mwanamke mjinga, eti unaomba pesa ya pombe.
Unagonga sana. Wote ni wajinga. Wote ni wajinga.
Mwanamke unaomba pesa ya pombe. Ha? Alafu Samira kisha kuja hapa kukuanika, unakuja kutulilia tunataka justice. Mwanamke mjinga, mjinga ameweka akili yake yote kwa matako.
Wote ni wajinga. Unaweza kubali aje ati una date mtu anaanika vinembe na anawa disrespect online ati ataoa bibi watano. Sasa
In
Eti babu yangu alikuwa
what?
fact mimi nilikuwa
na wanawake watano.
Wanawake wako desperate.
naona huyu Sabrina hata akuwe unfollowed.
Wanawake wako desperate. Anabelta na Sabrina muko desperate.
Unaona hata babu yako awe na wanawake watano, hatuna shida. It means your grandfather was a respectful man and he respected the women that decided to stay in that home.
Yes.
Hatukatai polygamy, tunakataa ujinga, ujinga na upumbavu tunakataa. Mwanaume unakaa mwanaume gani mwenye ako na akili timamu ya kuanika vinembe vya wamama huku TikTok? What the hell? Alafu wewe mwanamke after hizo zote umefanyiwa, ha? Unakaa kaa hizo makucha zako umetengeneza zenye uwezi gwara nayo matako yako ukiosha. We mwanamke unaoshanga hata nunu yako kweli na hizo makucha umeweka. Mwanamke mjinga mjinga, alafu utakuja hapa eti oh Samiri nyef, oh Samiri nyef. Enda ukatafute kaswende huko.
Na umesikia ananuka huku nyuma. Si Samira alisema.
Unanuka makwapa, unanuka matako, unanuka nunu na bado unaenda huko kutafuta tena kaswende. Kumbe Hana was right, ulikuwa na kaswende. Sijaiona mwanamke mjinga kama Sabrina.
Sasa amehila, ameshapona kaswende, sasa anataka arudi sasa ndio wa confirm.
Anarudi kutafuta kaswende ingine.
Kumbe hukuwa nayo.
Na hiyo kaswende haitawahi isha. Unarudia kaswende, unajitibu, unarudia kaswende. Utaishi na kaswende mpaka kidney zako zitaisha zote.
Ndio maana mwanaume ana date clueless women, wanawake Wajinga hawana akili, ndio maana anawatumia hivyo. Msiai kuja hapa online kutuambia oh, I wish you could have learned from Nancy. I wish you could have learned from Nancy. Alitoka na alinyamaza. Wewe kazi yako ni kuja kucheka shamelessly and sheeplessly. Nye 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 nye. Nitumie za pombe. Mwanamke umekaa kwenyu lakini ni pombe ina run kwa akili. Ha? Huwezi tumia akili yako vizuri. Hmm?
Kuna watu wanasema tunamdanganyilia hajarudi. Wenye walikuwa nasikiza recording hapa, hebu mtueleze.
Waplayishie record.
Jana alikuwa kwa live yake. Si jana alikuwa kwa live ya Sabrina hadi Sabrina akamwambia ati nitumie za pombe.
Waplayishie record. Hi. Hi, ami mami, waplayishie record.
Hebu mwende kwa recordings,
Yaani mwanamke mjinga
Na saizi si captain amesema hata nani amerudi home ama amesema
amerudi nyumbani.
Captain Samir amesema hapa yeye mwenyewe hata nani Sabrina amerudi home.
Captain amesema ati hata huwa Sabrina anaenda kwao, anaenda kwa kina Samir kutembea, wakati sahii Sabrina ako ushago.
Sasa unaona,
Amejuaje? Amejuaje? Amejuaje kama Sabrina hakuwahi enda kwao? Sabrina saizi ako kwao ushago. Na ndio hiyo captain anasema vizuri eti oh, Sabrina anaendanga kwao nini nini nini. Mwanamke mjinga, ndio maana unanuka matako.
kuna watu wanasema alikuwa anamaanisha amerudi kwa ushago, si kwa kina Samir.
Hujasikia hapo Samira akisema alienda kwao?
Ana,
Wewe DCIO, Captain Samir amesema akiambia watu mwachane na maneno za watu hawasikii. Sasa Sabrina wamerudiana na Sabrina na wakiambia watu mwachane na maneno za watu hamsikii. Hivyo ndio Captain Samir amesema. Alafu watu wasibishane. Wewe si umetoka kuplay sasa hii audio Sabrina akiomba Captain Samir pesa za mzinga akamwambia unikubalie akaunti yako iko private. Wewe
Alafu ni kutext WhatsApp.
Ni kutext WhatsApp.
Weh, walirudiana
nyie
Nyinyi wenye
jana.
hamjui, ona hao watu
mnalala chai na wapita, shauri yenu.
Na wapita, alafu comment section unakuja kutuambia umafi hapa.
wajui, like hao watu wajui Kikisii ni kama Kiganda, Tigana sijui na vitu za watu, Nyasaye sijui vitu vigani. Wacha nikwambie kitu moja, kitu kinaniuma ni Sabrina kukuwa so desperate, hiyo ndio inaniuma. Ati nyi watu, hebu na wewe DCIO supleshi hiyo audio na wewe
Sawa, acha ni nini?
waplayishie wasikie. Sabrina Guok.
Haya.
Sikisii na Kikuria ni kitu moja.
DCIO tuwekee hiyo
DCIO playisha na uplayishe mara mbili. Alafu wacha nyinyi wenye mko hapa, acha niwaambie, kuingilia maneno ya Cindy na Nyakwar, Cindy na Nyakwar wamerudiana, wachawi wakubwa wamerudiana, umbu wao.
wamerudiana.
Haya ndio hiyo.
Captain anakumiss, naona hivyo. Unatumia Captain anakumiss, naona hivyo. Namuona, naona huyo ni miss. Mnaona? Mnaona huyu mtu ananimiss, mnamuona? Sasa baby girl, poa. The lips.
Hadi venye anamlambia mdomo.
Sasa mdomo poa.
Wacha nikojoe nikuje niwawekee video.
Si yeye. Ni yeye. By the way, ulinitumia nini? Usinitumie ulinitumia tu fare peke yake. Poetry usinitumie za Asman of poetry unaweza na kujua. Later at work. Oh. Walikuja hapa kaniambia
Huyo anasema leta at work alikuwa Samir.
wewe mimi sikunywa.
Alidanganya. Alidanganya, mi sijaifanya hiyo tabia ya kunyonya. Hiyo ni uongo. We pia unammiss. Sabi, umetoka home bado? Usirudi kwa Samir, atakuanika. Nobody can resist Sabri. Up captain wapi? Wallahi utenekeza mzinga, thank you. Mwah. Ni text WhatsApp. Hebu ni text WhatsApp. Acha nikufollow. Nikufollow, acha nikufollow alafu ni text WhatsApp, sawa? Let me follow you. Na uniacceptie juu account yako ni private, alafu nitakutext WhatsApp. Up tuone kama ni yeye. Of course ni yeye. Mpandisha, okay. Wapi? Amesema ameenda kazi. Mbona mnataka ni up captain hapa?
Umeona hapo alikuwa anataka kumpandisha akasema ati amesema ameenda kazi.
Maybe Sunshine nani? Wanataka tu record, siwezi mpandisha huku juu mimi. Mlete tumpe salamu.
Imeisha, nirudie.
Unatumia Big Daddy
Taira mwingine.
Captain anakumiss, naona hivyo. Namuona, naona hiyo ni miss. Mnaona? Mnaona huyu mtu anani miss, mnamuona? Sasa baby girl, poa. The lips. Sasa mrembo poa.
Captain Samir akaandika, kwani ni vibaya?
Kwani ni vibaya? Aya. So many miss. Si yeye. Ni yeye. By the way, ulinitumia nini?
Hiyo time venye alilamba mdomo.
Usinitumie
Venye alilamba mdomo.
Acha niwaonyeshe.
za
Analambalamba mdomo.
Ati mtu asiai kukupea mkisi mjinga.
Captain anakumiss, naona hivyo. Namuona, naona hiyo ni miss. Mnaona? Mnaona huyu mtu anani miss, mnamuona? Sasa baby girl, poa. The lips.
Hey!
Sasa mrembo poa. Kwani ni vibaya? Aya. So many miss.
Mimi anatafuta role.
Si yeye. Ni yeye.
Na venye nakula kula hiyo mdomo. Sabrina umbwa wewe.
By the way, nini? Usinitumie ulinitumia tu fare peke yake. Poetry usinitumie za
Yaani haezi fanya kazi kwa bidii, lazima tu aombe fare, aombe za Smirnoff, aombe za kila kitu.
Asma.
Mwanamke mjinga.
Ndio maana anaachwa juu ni mjinga ajitumi. Nani ata respect mwanamke anaomba omba kila saa?
Ati mnasema captain anamiss kunyonya.
Is that even something to smile and like, is that something to smile and laugh about? Eti mnasema amenimiss, anataka kuniona.
Eti anamiss kunyonya.
Eti wewe pia uko hapo, eti the only thing you can do ni kumiss kunyonya mtu.
Wewe pia Tabia umetoka home bado.
Ameambiwa wewe pia unamumiza, akanyamaza.
Usirudi kwa Samir atakuanika. Nobody can resist Samir. Up captain wapi? Wala thank you.
Angalia vile.
Mwah. Ni text WhatsApp. Hebu ni text WhatsApp. Acha nikufollow. Nikufollow, acha nikufollow alafu ni text WhatsApp, sawa? Let me follow you. Na uniacceptie juu account yako ni private, alafu nitakutext WhatsApp. Tuone kama ni yeye. Of course ni yeye. Mpandisha huko. Wapi?
Daisy sasa
Amesema ameenda kazi.
Wanawake desperate, hawajipendi, wanapenda pesa.
Mbona nataka captain hapa? Maybe Sunshine man.
after kulamba mdomo ya culture kwa TV yao bina hivyo yote, amerudi kwa kaswende tena. Eti amemeditate, eti amemeditate vile anataka kunyonya. Sly. Ai.
Captain anakumiss. Naona hivyo. Namuona, naona hiyo ni miss. Mnaona? Mnaona huyu mtu ananimiss, mnamuona? Sasa baby girl, poa.
Haya, wala mko mmeona akina Yami Mami, mmejionea.
Than what most people do. Ukiuliza Diana Rose mtu yote kwa hii platform, hatasema hata
Ameachana na culture.
Angalieni hii inasema Samir is out and addressing Diana Rose.
jina moja.
He calls out Diana for being toxic towards women. Sasa nani kati yake na Diana anakuwa toxic towards women? Huu mwanaume hana akili. Hebu tusikie hii.
Anatumia maji kwa kichwa.
Ukiuliza Diana Rose kama ameisupport mtu yote kwa hii platform, hatasema hata jina moja mtu mwenye amesupport. The only thing he focuses on criticizing people. Akiona mtu amefanya wedding aseme hiyo wedding haikuwa sawa, hakuvaa nguo poa, angenunua nguo ingine. Akifanya mtu amefanya mazuri, she's always criticizing. She has never helped anybody on this platform. Yeye ndiye anatusi wanawake kuliko hata wanaume wenye wanatusi wanawake. Yeye she's actually the negative voice of women.
What about you?
Anajifanya yeye ndiye anatetea wanawake.
Guok.
Show love emojis, guys. Team captain, show love emojis. Tuma love emojis, tuma love emojis. Don't listen to those negative energy in this platform, guys. Tuma love emojis. Then on this Friday, we want to show them what we are made of. Tuma love emojis. Na moderators, mkiona hao watu wenye wanatuma love emojis,
Hey, eti Friday, this is Friday.
those are the people that we need to recognize. Those are the people that we need to celebrate. Those are the people we need to support. Those are the people that we need to be there for them because that's our community. Team captain, tuma love emojis. Kila Which day Friday, I can promise you, if I see your message or your text, something for you.
Hayo Friday alikuwa ameshikwa.
I'll do something for you. Out of the love and the generosity that God has provided for me, I will be a blessing to you the way God has been a blessing to me. In Jesus' name, I pray and declare that everybody who is in this platform who loves me, God will love them back.
Anafikiria kununua watu na pesa ndio nini?
Even my enemies, I pray for prosperity so that they can open their eyes and see that there is a better things. Hata hao watu wenye sahii wananichukia wanasema mimi ni adui yao. Mimi niliwatoa from point A to B. Hiyo time nikiwatoa from point A to B, Diana Rose yakuwa. Hiyo time nikiwatoa kwa mkojo ndani nikiwalisha wakinona sahii wananitusi, Diana Rose yakuwa.
Na P ni nini? Ati A to P.
So before even you come here to church and say whatever you have to say, the whole story.
Aya, to church tena.
And that's what we're going to change.
I'm gonna celebrate people celebrate me. I've done a lot for people and I know people know that mimi si adui wa wanawake and I've never been an enemy of women. I've supported women. I've done a lot of things for women more than Diana Rose. If Diana Rose can come here and purport to say that he has done anything for a woman in this community, kama yeye ameisaidia mwanamke yeyote, akuja sema wanawake wangapi amesaidia kwa hii platform, ndio nitamheshimu.
Supporting with their kinembe, with exposing their kinembe.
Until then, Diana Rose akuja tuambie amesaidia wanawake wangapi, amefungulia wanawake wangapi biashara, eh? Huyo mwanamke mwenye anatetea, mimi peke yangu ndio kwa
Amesaidia TikTok nzima na biashara ama anasema nini?
Lakini amesaidia wangapi na babake kumchunga imemshinda?
Nashangaa.
Unasaidia strangers na kwenyu watu wameshindwa hata kufeed. Mamako anaenda kufanya odd jobs ndio awalishe.
Rais
Ama amerogwa.
Mama sukari tu hivi anaporomoka. Si Diana Rose huwa anadanganya mamake na sukari na mamake anatoa siri zote.
platform because they know the man I am.
Na shida huyo.
So to know me and that I'm this evil man all of a sudden because of whatever.
Anasaidia TikTok mjinga kama nini.
Charity begins at home. Utakujaje kusaidia watu TikTok na kwenyu hata kukula ni shida?
You guys Rose wrong in every single way. Tunataka tujue Diana Rose amesaidia wanawake wangapi Kenya. She says she's a feminist.
Kenya yeye amesaidia
Wanawake wangapi kufungua biashara?
Amesaidia nani? Na kwani Diana Rose ni president wa Kenya, saidiane Kenya?
kuwadhalilisha,
Kwani ama yeye ndiye alizalisha watu Kenya, saidie watu Kenya?
Wanawake yeye ndiye ako na hasira na chuki na roho mbaya juu ya wanawake wakiprosper.
Akwende huko.
Mwanamke akifanya harusi, nimeona Aida amefanya hiyo, ilikuwa ni sijui nani amefanya harusi huko mcharuo mwingine, eti sijui dress yake haikuwa nzuri, sijui nini. Hate all over, all over.
All over.
Guys, Friday we are going to showcase what it means to support the community, and 90% of the people who follow me on this platform are women.
Orova ni nini?
90%, actually 99% of people who follow me on this platform ni wanawake. Na hao wanawake kuna wenye wamenipigia simu direct nimewasaidia wao, kuna wenye wamenitext nimewasaidia wao, kuna wenye wamekuja comment section nimewasaidia wao.
Juu ni wajinga wenye wanakufollow.
Tunataka tujue wanawake wangapi
kwani wengine wanamtafuta wanamwambia tusaidie, awasaidie
yeye amesaidia
Sasa hizo unga za mia mia unga za mia mia, unga za mia mia anasaidianga nayo watu wa comment section, ndiye anasema hapo akwende huko.
kuja kutuambia hapa,
Na ndio
anawasaidia kuja kutuambia tusaidie nani.
Anasaidia watu na unga comment section na kuwa watu wanalala njaa. Mamake anafanya odd jobs ndiye alishe babake.
na hiyo pesa.
Hizo pesa zenye anasaidia nayo watu wa TikTok anunulie babake diapers. Mwanaume mjinga sana.
Diana Rose amesaidia wangapi? Huyo mwenye anasema anasaidia sahihi, nataka enda amuulizie wakati alikuwa anapigwa, wakati alikuwa na vidonda, wakati alikuwa amechakaa, wakati hakuwa na akitoroka hakuwa na chakula, nani ndiye alimfisha?
Vidonda yeye ndiye alimpa,
Nani alimchukulia nyumba? Nani alimfungulia biashara?
alimpa vidonda.
Nani akanona akafika mahali yako sahihi? Ndio sasa akuje kusema. Until then, don't even come here to portray yourself as you are a savior or you are portraying that you are defending anybody. Team Captain, let's meet on Friday. I love you guys so much. Thank you for the love emojis. You guys are amazing. Mukuje tu muki. Come with a plan, come with a purpose, come with something that you want to achieve for yourself.
Hiyo Friday kuna nini?
And I promise you, me and my
Amewawekea chai.
Naongoja uzuri, siku hizi natumia wifi ya landlord. Naongoja hiyo chai.
make sure that we follow up with you and make sure that we support you in one way, shape, in any way that it takes. Whatever it takes, we are going to make sure that we do it. To make sure that everybody who comes to this platform wamebarikiwa in one way or the other. Thank you guys.
Anajaribu kublackmail wanawake na pesa ndio wamsamee.
Have a good night. And at least people do.
Hatuwezi sahau.
Na Rose kama ameisupport mtu yote kwa hii platform, hata sema hata jina moja mtu mwenye amesupport. The only thing he focuses on criticizing people. Akiona mtu amefanya wedding aseme.
Haya, hiyo imeisha. Anajaribu sasa kuleta wanawake kwa platform tuone kama anatetea wanawake, yet yeye ndiye anaharibu wanawake, anachafua wanawake TikTok.
Si wanawake wanamfuata ndio wajinga.
Huwezi fuata mtu ana akili juu ya ako na pesa. Money is not everything. People should love themselves. Ili nikufe njaa kuliko kufuata mtu kama huyu.
Acha nikuulize DCI hiyo, Samira kuna pesa gani yenye mi sioni? Because charity begins at home. If someone claims they have money, Kwao kukoje?
Ehe.
Mimi siwezi kaa na pesa na mamangu anafanya odd jobs nyumbani. Trust me you. Eti mamangu aende alipwe 150 ndio akule na babangu. Huh?
Ndio maana amelaaniwa, amelaaniwa na wazazi wake juu anazunguka huko.
Huwezi niambia mtu amekaa US more than 10 years ama ni miaka ngapi na bado mamako anaenda kufanya odd jobs za 150 ndio alishe babako. Alafu uko hapa TikTok eti unagawana unga. Uko na akili timamu. Where did you go to school? Ile siari ya charity begins at home hukuwahi sikiza?
Hakuwa shuleni hiyo dakika. Hiyo dakika hakukua. Mentality yake ilikuwa mbali.
Nani anajua kwao? Atuonyeshe vile kunakaa, tuone kama amejengea wazazi kwanza.
Hujaiona hizo videos hapa TikTok. Hujaiona hizo videos hapa TikTok we na wewe disia hiyo.
Hebu nione.
Hawajawahi ita.
We inakaa udaku pia ilikupita hiyo time. Hiyo time akiexposiwa na wenye wanafanya na mamake eti analipwa 150 in a day. Ulikuwa wapi? Hmm?
Woo!
Jamani Nyar, si kila mtu anakuanga kwa live kuangalia. Kama mimi kuna vitu zingine zina happen TikTok mi sizijui. Cause mimi akili yangu si yote iko kwa TikTok.
Yeah.
Me, I'm here to look for money. Niki open live, maybe I have something that I want to introduce to my fan. Chai zingine yenye narukianga nazipatanga huko sijui. Hata miguu ijaendelea ijaanzia. Nyinyi ndio mnakuja mnanipa. Others we are focusing. Sasa hivi unaona mimi na focus.
Hata mi nakwaga sifuatangi hizo mshene nini nini, but
Hata mimi si eti niko hapa kila siku.
kitu yenye imenifanya nika address huyu mjinga leo, huyo Captain Samir, ni kudhalilisha wanawake imezidi, kuanika vinembe za
Nikiingiaga
Sasa imagine amngeniambia ati Sabrina anacheka na Captain Samir, singejua.
wanawake.
Aya, kama hiyo ya Nyarjaneko, hiyo ya Nyarjaneko na Cindy, Nyarjaneko na Cindy, eh?
hujakuwa on, hujakuwa on na si.
Hiyo kitu inanikasirisha. Huu Cindy mara ngapi anadhalilishwa na Nyarjaneko? Sahii ati wanajifanya marafiki. In fact Cindy, utakufa vibaya wewe.
Sasa we unasema Cindy ndiye alikuwa na advice Nyarjaneko vile afai kukaa marafiki na Wakikuyu. Wakikuyu si marafiki za watu.
Jennifer si Mkikuyu, hata Wajaluo si marafiki za watu. Wajaluo in fact wako na roho chafu, ni ukweli, wako na wivu.
Si Cindy alikuwa na address Nyarjaneko hivyo.
Aya, nikisema kama Wakikuyu wako na roho chafu, mbona Wajaluo wanapigananga? Wajaluo wanapigana right, left and center. Wana make sure wanataka kuweka mtu ako chini.
Wivu.
Yes, I've not say all of them, but some Luos hapa kwa TikTok ndio wanapigana usiku na mchana.
Wivu.
Wewe wacha nikuambie, Nyakwara anataka ku act. Wacha nikwambie, mimi I don't fear anybody in this TikTok.
Anataka kutumia Cindy.
Nyakwara akafungua mdomo hata ananiguza mimi Gigidola. Kitaeleweka maana michizi fresh, mimi naingiaga na ukweli. Mimi nitasimama na Jenny. Nyakwara na Jenny walienda wote kwa mganga. Hakuna vile Nyakwara atakuwa mzuri, Jenny akuwe mbaya, wote ni wabaya. Ehe, sisan pia Nyakwara atakuwa anatafuta Cindy ampeleke kwa nini? Kwa nini? Kwenda kwa mganga. Alafu Cindy anajifanya ati Cindy wacha kuchukia Jennifer ati juu Jennifer na King Master walikuwa wanatakana. Mimi kwa akili zangu inaniambia mwenye alikuwa na force Jennifer akuwe na King Master ni Nyakwara. Kwani ni uongo? Sasa Nyakwari ni msmart, Nyakwari ni msmart, ameplay hiyo game. In fact, nani endangi kwa mganga? Watu wengi wanaenda kwa waganga. But Nyakwari kama angekuwa true friend, angesema mimi na Nyakwari, mimi na Jennifer tulienda, naomba mtusamee. Si muende mfanye kitu
Si kujitoa.
Alisema Gigi alisema Nyakwara alikuja live akafungua akaomba msamaha sana, hadi akaomba akaweka Bible juu akasema apoleni, mimi nilipelekwa huko, nilidanganywa kuwa ni gari yangu ilikuwa imepata accident juu kuna mtu amenipeleka, so nilipelekwa huko niende nijue ni nani alinipeleka kwa mganga.
alafu urudi utumie jina yako.
Alisema alidanganywa na nani,
Unajua wewe DCIO, you don't know what you are talking about.
Yeye.
Kwenda kwa mganga is not a problem.
lakini aliomba msamaha, aliomba msamaha.
You are sasa unaona wewe, unaona mimi I cannot deal with you in the same platform. Kizungu mingi lakini hapa hauna. What I'm trying to say ni hivi. Kwenda kwa mganga si shida. But kukuja kuambia, anaambia ule Amal atisema kwa live si mimi ni Jenny. Kwa nini aseme kitu kama hiyo?
Eyo.
Yaani anataka jina yake ikuwe clear, alafu ya mwingine ikuwe mbaya, na wakati walienda wote.
Yeah,
If you are good friend, sema tu ni ukweli tulienda, poleni guys.
tulienda.
Na kwa sababu gani tulienda, upeane reason.
Si ati ukuje na Jenny amesema akifunguka Nyakwar kitanuka. Na Nyakwar anasema Jenny akini address nitatoa dirtiness. Hakuna vile utatoa dirtiness ya Jenny. Kitu yenye Jenny alikuwa anafanya is the same ulikuwa unafanya. Both of you mko na dirty part. Wacha kujiweka tuweni msafi. Alafu Cindy wewe na hiyo ufupi yako sijui ngapi. Unajua mimi nakutusi, mimi natusi Cindy kwa sababu unamwambia ukweli. Cindy ananga akili. Hiyo hali yako ndio itakuja kurogo, itapata accident kwa njia, na msiseme ni wivu. Cause mimi siwezi kaa na mtu how many times Nyakwar anafungua live, anapea Jenny advice na anapea Cindy advice. Bala ufungue business. Cindy ni mwanamke mkubwa. Anajua kama anataka kuweka business ama hataki. Mara ngapi Nyakwar anakuja anatangaza kwa watu Cindy ako na milioni ngapi? A true friend haiwezi kuja kutangaza pesa zako. Cause hiyo inakuwa ni jealousy. Unakuja kuambia watu Cindy ako na pesa mingi, msimsupport. Magifta wako akikusikia uko na millions kwa account, unafikiri watakusupport?
Hawawezi.
Mbona hamnijibu hapo?
Hawawezi.
Hawezi.
Yes. Mimi wacha nikwambie, mimi naongeanga na Nyakwar hata sometimes venye tulikuwa tumegombana na Jennifer juu ya wig ama nini nini, kuna pesa zake nilikuwa nazo yenye alinunuliwa nywele, nikamwambia ndio hii balance. Mimi unajua kwa sababu gani sitaki kuonyesha watu duka yetu ya Nairobi? Because people they are evil. Mtu anaweza enda kwa mganga akaweka madawa kwa mlango nini nini, akili ni nywele. So wakati Jenny alinitusi, niliambia Nyakwar, ambia Jenny aache kunitusi, maana mimi nikianza ya kwangu ishangi, una understand? Nikajibishana kujibishana. Nyakwar alikuwa kwa baa yake, mimi nikaingia nikaambia Nyakwar ndio 5,000 kunywa bia, una understand? Una support mtu, una understand? Kwa sababu gani mimi niliblock Nyakwar? Maana Nyakwar ananionyesha kwamba you can talk something na akakuja akakuruka, you understand? Akatupa the under the bus. I don't need to have a friend like that one. Wacha aende mbali.
Hiyo friendship yao tumeipea one month kama ni nyingi.
Nikipata Nyakwar nacharaza Cindy, nacharaza Cindy. Nikipata Cindy nacharaza Nyakwar, nacharaza hivyo ndio nimebaki. Na sasa si nani Nyakwar ndiye alikuwa anaambia King Master. Wewe mkumbuke akiambia akisema kwa live, unakataa kuchunga mwanaume, mwanaume anatupigia simu, mwanaume anapigia Jennifer, huyo ni Nyakwar na Cindy amekalisha hapo. Cindy kwanza wewe utaenda binguni juu ulitoa mimba wewe. Tutakujudge. Yeah, I'll start like that. Because hata Cindy ndiye atoe mimba. Cindy kupata hiyo stress ya kutoa mimba, Nyakwar is behind it. Niulizeni kwa sababu gani niwaambie? Kama King Master angeacha Cindy, Cindy angetoa hiyo mimba. Na walifungua live ku celebrate at King Master ameenda. Leo hii Cindy anakaa hapo aki nini? Aki support. Anyway,
Kwa the same King Master ndio walikuwa wanaenda kukula ugali na nyama wakishatoka wapi? Mombasa. Kwa mganga.
kwa uganga.
Alafu saa hizi Cindy anakuja kucheka na Nyakwar as if nothing happened. He.
Alafu unajua kenye inanifurahisha ni Jennifer alienda kwa mganga, Jennifer anarushiwa ma lions. So hiyo inauma. Acha ni mute.
Akili mtu wangu, akili juu.
Ama hiyo ndio inauma.
Hadi Cindy akatumiwa za fruits. Mgonjwa.
Me, I personally, I love Cindy. Why I love Cindy? Because Cindy, kama kuna wanawake wanafaa waigie mfano kwa Cindy, ni hao wanawake mnafaa muigie mfano kwa Cindy. You can do everything, you can do dirty job, but in time unafika unakuwa mahali unaonyesha watu like mimi ndio nilikuwa hivi and right now I'm here. Mi napenda venye ako na nguvu ya kufanya kazi, like she's a smart girl, she's a street girl. That's why I love her. You understand? Na Cindy by the way ananga, Cindy ananga jealousy. That's the first thing you guys you have to know. That's the reason why I love her. And I know Cindy akipata opportunity ya kupata pesa, she can be young billionaire. Yes. And she's still young. But yeah, afikiri. Wacha nikuambie, ukikaa na rafiki anakurong mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne utawekewa slow poison. Mmeona the richest girl in Ghana Alikuwa carpenter, ameuliwa kwa birthday yake after kununua Range Rover. Amewekewa slow poison. Amekufa with who? The best friend.
Siku hizi hakuna cha best friend, hakuna. Yeye ndiye anakuwa mstari wa mbele kukua.
Mimi mwenyewe
Mjaona hiyo story ya sijui msichana sijui wa wapi huyo mwenye alishutiwa
alikuwa model.
na best friend, eh?
Yes, akadanganywa eti akapigiwa simu. Hebu tungoje hapo, tuko na surprise yako. Yeye akangoja. Kungoja surprise kwa kazi yake ni kupigwa risasi.
Imagine analetewa kidori.
Na unajua ukiua mtu, kufanya kesi na maiti si kitu.
Ishaisha hiyo.
Ishaisha, utamtoa wapi?
Utamtoa wapi muende kukisi?
You guys, you need to be serious. Mimi namuonanga Cindy hivi na nasema huyu atakuja kupata matatizo zake. Tukonfamie kwa duka kwanza. Guys, mnaweza ongea. Mimi naogopanga kukuwa na hawa anaitwa my best friend. Me, I rather be with people that I don't know them. Kidogo tu.
Gigi, I will drop off.
Yeah.
Ni usiku huku, let me get some sleep. We'll catch up later.
What is the time?
It's actually 3:30.
Karina, when you get time,
Yes.
you come and support me. You see new stuff.
Oh, I see you have some new stuff.
Yeah.
Lovely.
I have new stuff.
Sawa sawa, ladies, it was nice being with you and everyone else. So tutaongea.
Thank you, Karina.
Okay, have a good one.
Have a good day, Karina.
TikTok itatuonyesha maneno TikTok. We.
Itakuua hata si kutuonyesha maneno, kutuua kabisa. Utadedi.
Si wivu, si wanawake, si hey, TikTok. Si uchawi, kuma wake, Gifter wake.
Kila kitu kiwake hapa. Tuwake kuwaka, tuwake, tuwake. Ai, Mungu wangu. So sad.
Haya, tukaribishe wenye wanataka kuongea. Kuna box mbili hapo comment section if you want to say something. Panda juu na unmute na uongee, utoe maoni yako kulingana na kila kitu tumeongelelea hapa. Kujeni sasa muanalyze comment section. Musina, unmute your mic, ongea. Pia tupatie comment section pia time waongee.
Imagine nimekaa hapa 2 hours. Hao wamekuwa wapi?
Musina, unmute your mic.
Guys, naomba mnifollow.
Na mnifollow pia wenye wako na kesi munifollow, ndawapea namba.
Imagine hatuna stima, imagine. Simu yangu iko 10%, hiyo ingine imezima.
Ai, Gigi Yesu nini?
Hi. I have new things.
Upate ama?
I have sweatpants ndio zile pale za 25. DCIO, when are you supporting me?
Haya, sweatpants unasema ni how much? Nionyeshe kubwa nalipa sahi.
Ni 25, niko na kubwa, niko na size yako, extra large.
Haya, ebu tuende biashara, ebu nione, tuonyeshe na bye.
Uni support.
Na kusupport sisi, unajua nakupenda.
We, unanipenda?
Sana.
Alafu utakuja
Nitakuja tukue co-wives.
unaniambia unanipenda, alafu kuja uniambia nakutaka pia.
Nakuja tukue co-wives na nikikutaka haina shida, kwani iko nini? Si nishawekelewa mimi na kula kinembe. Nataka kuanza kukula.
Pia nataka pesa.
Hebu ambia boda apigie, hebu ambia boda venye amesema apigie engineer saa hii. Ah, Lolo, Aisha. Niko na hii.
Hebu mikono, niko na mkono nono.
Ni kubwa, ni free size.
Okay. Trouser.
Ambia boda apigie engineer akuje hapa kwa duka saa hii. Boda aende. Kamera yangu ni chafu. DCIO itakutosha, ni kubwa wewe.
Saa hebu shika trouser tuone.
Ndio.
Isiponitosha ndapea girlfriend yangu, haina shida.
Tuko na zingine ziko nyumbani, ni kubwa, angalia. Tuko na extra large, extra extra.
Nataka kubwa kwa yote, kwa zote.
Ya we lipa, lipa, tuko nayo. Si tuko na nguo yenye inatosha DCIO.
Haya, sawa. Nataka kubwa kwa yote.
Ampigia.
Wacha nikutumie tu.
Ampigie engineer akikuja unambeba mpaka kwa Mama Lulu, juu anaona ni kama mimi nadanganya. Mama Lulu naye ukienda kufanya kitu fulani kwake anaanza kutafuta mchezo.
Walai niko mkubwa nikiwaonyesha mguu yangu. Ha.
DCIO namba ni 07, DCIO lipia. Acha ile
Ngoja nitoe pesa kwa nini kwa bank wewe.
kuna ile kubwa yenye iko nyumbani hiyo, andika DCIO. Andika DCIO moja. Guys, very nice 25. DCIO unaweka na transport. Sasa hivi mmesikia biashara mnatoroka, mnanipenda nikiwa nasengenya watu. Tena niambie, in fact by the way, napiga hapa mdomo but out of this TikTok kuna biashara zetu zinaendelea. Hapa tunakuja kuonyesha wenye wanatusupport. Nyinyi mnakuja hapa nisengenye watu, nisengenye watu, ukimaliza kusengenya watu mnatoka mnaenda. Ikianza biashara mnaenda. Alafu ndio mnakuja hapa mna
Transport ni ngapi sweetie?
350.
Utatuma lini?
Wewe lipia mzigo tunatuma leo. Unaona Asha umekuja na ile mzigo ya Kenya. Unaweka na ya nani? Kenyan Soul. Ya Kenyan Soul zao unatuma express.
Nipe namba, sema namba.
But zao tunatumia Courier Nation. 0796 0796 56 86 76. Jina ni Hawa Aisha, Hawa Aisha Isa, Hawa Isa ndio hiyo. Ziko mbili. Ya ziko mbili. Ya, tuko nazo, tuko nazo. Tuko na pieces more.
Sasa utaweka kubwa zaidi ya yote.
Ya tutaweka hiyo. Na tuko na hii, ukitaka ya black na ukitaka hii tunachukua.
Nataka ya black.
Ya black tuko nayo. Wacha nipandishe, kuna customer ameniulizia hapo chini. Hizo mbili.
Kuna mtu anataka kunibaia ingine?
Ma.
Hi, mambo boss.
Ha, sasa Gigi.
Poa, mambo.
Poa. Hebu nione hizo mbili umeshika.
Hizi
Eh.
Aya, confirm imekuja.
Sasa I'm size 14.
eh? Size 14. Size 14 hiyo ndio ngapi kwa Kiswahili? Kuna medium, large, extra large and
Oh, sasa size 14 ni ha?
unaona kizuri za hizi nguo ni free size, especially these ones. Ni large, okay.
Ni stretcher, ina stretch.
Large. Uone hii ina stretch.
Hebu mbele ya hiyo.
Si nikuvalie tu nione. Ngoja. Shida mimi nachezea kwa hizi manguo. Yangu iko wapi? Yangu imeenda nyumbani. Tumebaki na pieces ngapi? Hizo black. Tuko na type tofauti. Acha ungekuja uvae hii type nyingine ndio waone. Tuonyeshane different colors. Siku imerudi. Au umetoa video yangu naongea.
Hii ni yao ya kuchaji.
Mimi hakuna kutoa pesa. Hakuna kutoa pesa kwa mama. Ambaye jamaa. Si unaona hii ni different type Lolo. Na hiyo ingine wavae different type. Si grey, avae ile yenye nimevaa same but different design. Simu yangu imebaki 8%. Unaniona?
Wow.
Mm.
But ni kubwa kwangu ya.
Wewe ni size?
Ah, mi navaa small medium but sipendi kuvaa vitu inanishikashika, napenda baggy baggy. So hii hata mi nakiza ndani, unaona?
Yeah.
Quality, very nice quality.
Yeah, nimeona.
So unapenda which one, ma'am?
Oh, nilikuona na ile ingine nilipenda sana.
Angalia yenye Asha amevaa, iko different side type. This one iko na wood, hii iko tu hivyo.
Sawa. Na nikichukua mbili utanipunguzia? Ninyo double XL. Sitaki nishike.
Unaona Asha? Songa mbele wakuone. Unaona Asha ako na mwili ni mkubwa kwangu na mwili but unaona, angalia, geuka nyuma. Si unaona, angalia. Angalia.
Okay. Double XL.
Ile ya Aisha ni supu. Unachukua hii yenye amevaa
Ah, hiyo yenye umevaa na ile ingine.
double XL, andika hii yenye tumevaa imebaki moja, angalia.
Oh, Gigi.
Yes.
Gigi, hiyo umevaa kuna kubwa yake.
We, si nimekwambia iko kubwa yake moja, wewe ndio umechukua.
Sawa sawa, thanks.
Lakini sasa mimi unaona hii kitu mimi nachezea ndani, angalia.
Na ile ingine
Angalia.
Mi ni mkubwa kuliko hapo. Mi ni mrefu huge.
Ya iko. Sasa kama mami tufanye aje, nikuweke gani?
nataka hiyo yenye umevaa na ile ingine umeweka chini.
Hii yenye nimevaa hiyo moja. Angalia kama hiyo type imebaki moja. So hii moja tumebaki na moja hiyo. Alafu na hii
Eh,
acha hebu vaa hii customer aone. Na hii tuko na short yake na tuko na trouser yake.
anataka trouser.
But uone. Hii yenye Asha amevaa pia ni poa sana guys, 25. Gigidula anaanza kwa bei rahisi 25.
Umepata do?
Ikiingia tu utaona wananiambia message. Bosi ako na simu ananiambia do zimeingia. Umetuma na transport.
Transport utaweka tu ndakutumia baadaye ama kesho.
Yaani wewe uende kwa bank utoe pesa. Anyway, ni uchumi ni mbaya.
Sana.
Ukivalia na hiyo sita.
Hata unaweza nilipia transport sweetie. Najua unaweza nilipia.
Sasa mimi nivae. Juu hakuna vile utavalia, ukivalia long nyingine ndani itakuwa imeshika na yeye anataka kitu yenye iko free. Angalia hii.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.